Nasikia wimbo unaimba, usilie tena, usikate tamaa. Samuel, usilie tena, usikate tamaa.
Usikate tamaa. Bwana
Kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Mungu akiamua kugeuza kitu kinakuwa kwenye maisha. Taarifa ulizokutana nazo ni za wanadamu, ila kuna taarifa ambayo mbingu imeshaipitisha.
Ndio.
Shangilia, shangilia, mbingu imesababisha. Kuja.
Shangilia, shangilia.
Wewe unasononeka moyoni, ila mimi naona amani kubwa. Wewe unamwaga machozi, ila mimi naona furaha.
Amen.
Jamani, kutangulia sio ndo kufika. Kuna mtu anaweza akatangulia ila akafika akiwa wa nyuma au amechelewa. Kwa hiyo hivyo vyote achana navyo.
Amina.
Hivyo vyote achana navyo. Yaani wewe futa, amini kila unachokiamini. Hakuna wa kupindisha, hakuna wa kukuchelewesha, hakuna wa kukusubirisha.
Amina.
Mbingu ikishasema ndio, hakuna wa kusema hapana. Chuo tunaenda kwa jina la Yesu. Chuo unaenda kwa jina la Yesu. Amen. Na amani. Yaani wala usiteseke. Yaani hata usiteseke. Kama ni adui amesimama, basi Mungu azikumbuke sadaka zako. Mbingu iseme juu ya sadaka zako.
Amen.
Mbingu ikabadilisha historia kupitia sadaka zako.
Amen.
Kama sadaka za Dorcas zilikuwa ukumbusho, na sadaka za Samueli zikawa ukumbusho mbele ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo uwe na amani mwanangu, barikiwa.
Amen. Tikisanga, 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 mama. Tikisanga, tikisanga. Haleluya. Silaze unabii.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu.
Prophesy, mama.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Hebu toa ile sauti uliokuwa umeitoa muda ule. Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Ehe, hebu sema haleluya.
Hallelujah.
Hebu rudia tena.
Hallelujah.
Rudia tena sauti iliyobeba ujasiri.
Hallelujah.
Huo ndio upako uliofuata mahali hapa kwa siku ya leo. Hizo ndio mibaraka ulizozifuata mahali hapa kwa siku ya leo.
Amen.
Kupitia neema ulionayo ya utumishi. Amina, mwana wa Mungu.
Amen.
Neema ya utumishi ndiyo inayosababisha mambo yako mengi yanaharibika.
Amen.
Sema mama mpaka masirini.
Ndiyo inayosababisha
Chimbua mama, chimbua.
haziendi.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu, mbona unatafakari sana?
Naam.
Ndiyo inayosababisha pesa hauzipati.
Sema mama.
Ndiyo inayosababisha connection ya kazi inapokuja, umekaribia kuiendea, adui anaiondoa.
Ehe. Ai.
Sio adui, ni kusudi la Mungu lilolibeba ndani yako.
Mwambie.
Unasali kanisa gani? Maana nakuona ukisali ukitumika. Unatumika wapi?
Nasali kanisa la Mennonite.
Ndio unapofanya utumishi wa?
Ninapofanya utumishi.
Aha, lakini sasa uko mguu mmoja ndani mwingine nje.
Ndio.
Umeelewa?
Tayari imeonekana hiyo.
Yaani wewe utumishi unaofanya unaufanya kwa akili zako, nifanye kazi zangu alafu utumishi ni ziada.
Kweli.
Umeelewa? Kupitia huu utumishi unaofanya ni ziada, ndio unaokuharibia mambo yako mengi.
Ay.
Sasa hivi zinafunga kwa ajili ya neema uliyoibeba.
Msaidie.